Mgeni wetu katika siku ya leo, lakini tukielekea moja kwa moja alipo mwenzangu Evans Asiba, ni kwamba kilio kilichopo, mafadhaiko yaliyopo Uasin Gishu yapo pia vile vile katika eneo la Nakuru. Wanasema kwa miezi 5 wamecheleweshewa mishahara yao. Je, wana sababu ni kwa nini imecheleweshwa?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba ni kilio sawia na hicho cha Uasin Gishu, wafanyikazi hawa kutoka shirika hilo la posta wote wakiwa hapa kuhakikisha kwamba pengine kile kilicho chao wamekipata. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wawakilishi wao, pengine watuambie mambo ya vipi, hawaweze tu kutuchorea pengine picha ya miezi 5 ambao wanasema hawajalipwa, wamekuwa pengine wakiishi vipi na matatizo yao ni yapi. Njoo tu pengine usimamie tu hapa hivi. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie pengine masaibu yenu ni yapi. Njoo usimamie hapa hivi mbele kidogo. Umesema kwa miezi 5 hamjalipwa, pengine tuambie, tuchoree picha pengine picha ya miezi 5 imekuwa vipi na ni sauti gani mnaambiwa kutoka kwa usimamizi wa shirika?
Asante sana Citizen. My name is Celestine Obila. I'm Secretary General, Branch Secretary Nakuru Co Union, Communication Workers Union. Yeah, you've asked me why we are here. Kiswahili. Kiswahili, okay, nitachanganya if you'll allow me that. Yeah, tuko hapa ni kwa sababu tuko strike. Na tuko strike sababu gani? Sababu hatujalipwa mshahara mwezi 5. Na tumelalamika kwa muda. Tumetuma hata Mr. Okwaro, our GS, on our behalf, on behalf of the union members, to go and talk to our PMG, and nothing has come out positive. And therefore leo tukaona from the strike our GS called, tukuje to strike, to down our tools, ndipo tuone kama our CEO ataweza kutupatia mshahara. Na umeniuliza ni kwa sababu gani ama anatuambia nini? Anatuambia kile anatuambia ni kwamba pesa hakuna, lakini hatuamini kwamba pesa hakuna kama sisi watu wa staff, kwa kuwa PMG is hiring people, is recycling people. Wale walikuwa wameenda nyumbani wamerudi. There are a lot of stalled projects. You can even walk here. Unaweza tembea hapa nyuma utapata project boxes, and that is our cash cow. Project ya sanduku, masanduku pale ilianza kujengwa about 3 years back. Haijakamilika. Hapo ndio tutakuwa tunapata pesa. Our PMG also came with a memo sometimes back, akaandika kutakuwa na austerity measures that he is going to cut cost or to cut the costs of kile kitafanya tusilipwe. Hakuna kitu kimefanyika. No, he has not effected this. Our PMG is ever out and about. He has done nothing. If kama ana hire, which means he can pay us, and therefore hatutaki kuamini ya kwamba hakuna pesa ya kutulipa. Hatutaki kuamini ya kwamba hatuwezi, tunakatwa mshahara, tunakatwa bank loans, hairemitiwe, they don't take it, hawapeleki kwa bank. SACCOs tunakatwa, haipeleki kwa SACCOs. Hakuna mahali tunaweza kuenda hata kutafuta loan, maybe kama tujalipwa mshahara, ili tuende tulipe rent, ili tuende utulipie watoto wetu shule. We are stuck and he knows that we are stuck. Leo hii watu wanalalamika, watu wanalala katika hizi masanduku, sanduku zetu. Ukitembea hapa jioni, I want you to go round at night, you'll find people sleeping there. Ni kwa sababu gani wanalala hapo? Ni kwa sababu manyumba zao zimefungwa 5 months bila kulipwa mshahara. I don't think hata wewe you can convince that landlord ya kwamba sijalipwa mshahara 5 months. Anataka tukuje kazi, kazi kila asubuhi. Ukichelewa unaandikiwa barua show cause why hujakuja mapema. Hataki kujua, even the management hawataki kujua tulikuja kazi namna gani. We are very loyal. Post office staff are very loyal and we are ready to work, but tunataka mshahara. That is a basic need for a worker and it's a right for a worker. Tulipwe mshahara yetu, tulipwe mshahara yetu, hiyo tu, tulipwe mshahara yetu 5 months na we'll be back on our seats na tutafanya kazi jinsi vile our PMG anataka tufanye, na wawache fraud, corruptions, wawacha kurehire watu. If he cannot pay wale wako naye ndani, aachane kuhire na aache kurecycle wale ana recycle kuleta ndani. Hizi stalled projects, properties, Posta has a lot of properties. Wacha hizo properties ziwe managed properly.
Let there be no mismanaging properties and we'll get the money. Let the government also come in, wakuje, wafanye, watulipe kwa hizi premises wameoccupy, watu wa huduma watulipe. And we'll manage this money. If this money is managed properly, tutalipwa. We are ready to go to back and we are at peace and we don't want intimidation. Let them not harass us. Was it to harass? Was it to intimidate? We are here at the press. You are seeing us. We are here. You've seen our placards. We are not doing anything. We are only asking for our salary.
Tupate sauti nyingine, pengine njoo tu hapa hivi, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie hapa awali umezungumza nasi, tuambie masaibu yenu ni yapi kuhusiana na swala hili nzima la kukosa pengine mshahara wenu na mambo vipi katika ofisi hii ya shirika hili la posta.
Kwanza majina, mimi naitwa Stanley Towet Partai, mimi ni chairperson KOU. Kitu ya kwanza tuko na shida na mambo ya premises ya posta. Premises, so far we are housing Huduma Centers. Kiswahili, sorry. Sahii tuko na Huduma Centers kwa mostly posta zetu zote na hawajawahi tulipa, na hapo tunaona at least tungekuwa tumepata kakitu. Hii kitu naona kuna pesa. Vitu zingine tunaona mambo ya IEBC. IEBC tangu tufanye uchaguzi last year hajawahi tu remit, hajawahi lipa sisi. So and yet we are seeing, even though they are saying we have a competition kwa mambo ya courier, tunaona bado tunaingiza. And thirdly, tunaona serikali akikubali wa chip in, juu bado sisi ni serikali, we are under parastatal. So tunaona at least hata serikali atuone atuingize hata kama ni kama watu wa huduma ama ministry such. So otherwise we are seeing tuko potential ya kupata hela pesa. So far we have 5 months bila mshahara. Hata kama kwa watu wengine unashangaa how, yani unawork aje? Hiyo inadhihirisha watu wa posta they are ready to work. Yes, given an opportunity. So we are in for the government. Thank you.
Haya basi, Rashid pamoja na mtazamaji wetu mliowasikia wawili hao wakizungumza nasi wakituambia sababu yao kuu ya kwa kugoma au kushiriki mgomo huu ambao wameanza hii leo kote nchini, afisi za niseme tu kwamba kutoka shirika hilo la posta, wakisema kwamba watarejea kazini iwapo watapewa kile kilicho chao. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu kujua pengine usimamizi wa shirika hili la posta na utakuwa na lipi la kusema kuhusiana na swala hili nzima la wafanyikazi wao kukosa mshahara kwa miezi 5. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Rashid. Miem Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba. Na kuna bango linasema kwamba kama hakuna mshahara hakuna kazi. Hivyo basi wanahitaji mshahara wafanye kazi, lakini wana kibarua ama wana kazi ya kutafuta mshahara licha ya kwamba washafanya kazi. Hayo na mengine mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.